Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma Habibu Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu
Ni jioni ingine tena tumeingia katika viwanja hizi ambazo katika hizi viwanja hapa kuna mafundisho kamili kuhusiana na Mola wetu ambaye ametuumba, ambaye tunatumia uhai wake, na hakuna mwanadamu yeyote ambaye hamtegemei Mwenyezi Mungu. Na huo Mola ndio alituumba na ndio atatufisha na ndio atatufufua siku ya mwisho. Kwa hivyo wakati tunapoongea maneno yake majioni kama hii, tunasikia mioyo yetu ikiwa na raha kwa sababu at least kila mtu anapata faida. Kwa leo mimi ni majina yangu naitwa Hassan Kariuki na niko na kakangu leo ako hapa na atajieleza aseme anaitwa nani na ni wa dini gani. Mimi ni Muislamu. Nafikiri unaitwaje kakangu?
Shadrack.
Shadrack.
Yeah.
Asante sana Shadrack. Shadrack, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Asante sana, karibu sana. Swali gani ambayo ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Mimi nauliza swali moja.
Naam.
Wakati nilikuwanga pale na akina Bakwata, kulisemekana Biblia iliandikwa na watu wenye walikuwa inspired by God.
Ehe. Mhm. Mhm.
Alafu Waislamu wakasema nayo Quran sijui ililetwa na malaika.
Mhm. Mhm.
Walileta huku chini in form of what?
Mhm.
In form of what?
Number two,
Okay.
Biblia inasemekana Wakristo ilifanya kuletwa, ilianzia sijui Kalamba wa sijui kwa Makueni. Biblia hapa Kenya.
Mhm.
Wakristo wakawa wanalazimishwa.
Mhm.
Sijui sukari, sijui mnapewa sukari, sijui mnapewa nini ili mkubali hii Biblia.
Mhm.
Na Waislamu Biblia hiyo Qur'an ilikuja aje hapa Kenya?
Mhm. Okay, asante sana. Ndugu yetu.
Ndio unaenda bwana.
Haya.
Nataka kusikiza sasa swali jibu.
Ah, bana. Inatakana swali ukiuliza unakaa pale mnaendelea. At least ndio watu wajue ni nini tuna discuss. Kila kitu. Na mimi najua swali yako hata sio moja, unajua uko hata na mingi. Lakini wacha tuende one by one. Umeuliza Korani ilikujaje?
Nilisikia ilikuja na sijui na malaika sijui nini. Ilikuwa in form of what?
Kwanza Korani ni nini? Korani ni kisomo. Ni nini? Ni kisomo ambayo kinasomwa na kinakaririwa.
Kisoma.
Kukaririwa, yani watu wana recite. Na unasikia watu wakisema, wanasema recitation of the Quran. Korani huwa inakaa katika moyo wa binadamu. Mwenyezi Mungu ameweza kuiweka ndani ya moyo wa wanadamu na iko pale. Kwa hivyo Korani vile ilishuka kutoka mbinguni, ilitoka kule na malaika. Haya. Unasikia? Korani kwanza malaika ndio ameandika hii Korani. Korani 80:11 imetoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kilioko huko mbinguni.
80:11.
Naam.
Angalia babu
Mhm.
80:11 ndio hii. Si hivyo, hakika hii Qur'ani, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Mhm. Mhm.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Mhm. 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 Mhm.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Mhm. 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 Unasikia hii Korani? Unasikia hii Korani imeandikwa na malaika waandishi wa nani?
Wa Mungu.
Waandishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Baada ya kuandikwa ilifanyikaje? Korani 26 aya ya 192.
Ngapi?
192.
Qur'ani ngapi?
Korani 26 aya 192.
Oh. 26 192.
Imeshaandikwa kule kwa Mungu. Sasa kazi yake itakuwa namna gani? Nani atailete ili tuipate sisi?
192 inasema, na bila shaka hii Qur'ani
Inasemaje? Yaani hii Korani tunaisoma hapa
ni utirimsho wa Mola wa ulimwengu wote.
ni uteremsho. Usikia ni kuteremuka, kuna pahali imeteremuka kutoka hapo. Ni wapi huko? Uteremsho wa Mwenyezi Mungu Mola Mungu wetu.
Mola wa ulimwengu wote ameteremsha haya muisha sheria mwaminifu Jibrili juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Unasikia? Ameteremusha malaika anayeitwa Jibrili, nyinyi mnamuita Gabrieli. Ameteremusha juu ya moyo wako we Muhammad.
Juu ya moyo wa nani?
Muhammad.
Wa Muhammad. Baada ya kuteremshwa katika moyo wa Muhammad, ifanyike nini ili iweze kutufikia hapa? Qur'an 87 aya ya 6.
Hii 87 aya ya 6 inasema.
Naam. Suratu Alaq.
Hii 87 aya 6 inasema, ila akipenda Mwenyezi Mungu, yeye anajua yaliyo dhahiri.
Inasemaje? Soma 86, 86, soma 86. Hiyo hiyo 6. 86 6.
Oh, 86 6.
Tutakusomesha na hutasahau.
86 6.
6.
Ameumbwa hapana.
Hebu enda 85 6.
85 6, 85 6.
Takusomesha hutasahau. Hebu enda, unasoma ita ngapi?
Ni 85
Hebu nenda 86. Hebu nenda 86, 87 ile ulikuwa. Rudi 87.
87 6.
87 niangalie hapo.
Tutakusomesha
Ehe. Unasikia ni 87 aya ngapi?
6.
Vile nilikuwa nimesema, nafikiri uko umeenda pale ingine.
Tutakusomesha, tutakusomea wala hautasahau.
Tutakusomesha we Muhammad. Mtume Muhammad baada ya Korani kutoka kule juu ikaandikwa na malaika, tena malaika akapewa akateremsha hapa duniani. Alipokuja hapa duniani anaambiwa Muhammad, tutakusomesha hiyo Korani wala hutafanyaje?
Utasahau.
Na ndio naona kila Muislamu hata tukiwa hapa ukimwambia kusomea Korani atafanyaje?
Nasoma.
Kwa sababu iko ndani ya nini?
Moyo wake.
Na ni yake.
Ndani ya moyo. Kwa hivyo Korani imewekwa ndani ya moyo. Sasa ukauliza ilitufikiaje mpaka ikatufikia huko? Mtume alikuwa na wafuasi wake. Wafuasi wake ambao walikuwa wakati ule ambao walitumwa, wengine wakatumwa Afrika, wengine wakatumwa huko Europe, wengine wakatumwa upande ya Asia, Na ndio naona wakati Waarabu walikuwa wanateremka upande huko upande hii ya chini, Waliweza kuteremka huko mpaka wakaenda pahali kunaitwa Mozambique, Na ndio Mozambique inajua ni jina la Kiislamu. Mule mtu alifika kule wa kwanza katika nchi ya Mozambique ni Mwarabu, alikuwa anaitwa Musa bin Dikt, Mwarabu. Lakini walipokuja Wareno, ile jina kuitamuka Musa bin Dikt, wakaanza kusema Mozambique. Mozambique. Ndio naona inaitwa Mozambique. Na ndio naona Mozambique mpaka sasa kuna Waislamu ambayo walitoka walikuwa walishika Uislamu karne hizo za zamani mpaka sasa. Northern of Mozambique ni Waislamu. Unaona? Sasa walipokuja ndio wakapitia coastline, ndio Uislamu ukaanza kuingia kule coastline, ndio sasa ukapanda ukaingia katika bara.
Haya, swali before uendelee. Sasa huyo Muhammad unamaanisha yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufundishwa hii kitu. Hii Qur'an.
Ya.
Ndio wa kwanza kabisa.
Hizi vitu zote akashika.
Na ndio naona wewe nafikiri wewe unasikia amesomesha hata sahau, Unasikia?
Si nimeambia atasomesha na hata sahau.
Sasa ndio naona hata watoto wetu wa Kiislamu, mtoto kwanza akiwa mdogo lazima kwanza apelekwe madrasa. Sio kama nyinyi. Najua nyinyi mnapeleka Sunday mnaenda kuimbisha watoto. Sisi tunaenda kuwasomesha Korani, wajue Korani kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio naona mtoto yoyote hata wa Muislamu huwezi ukampoteza, kwa sababu already Korani iko ndani ya moyo. Na si Korani sio hii imeandikwa hapa, iko ndani ya moyo. Hii vitabu yote na ikichukuliwa watu wachome ama waitupe baharini, tutaandika ingine kama hii. Same same. Na hakuna, kwa sababu labda mimi niko na aya 10, Ali ako na 50, huyo ako na 40, huyo ako na 70. Hizo aya zinakuwa ndani ya nini? Ya moyo. Kwa hivyo hata kitabu kama hakuna itaandikwa tu. Hiyo umetosheka hiyo swali yako?
Hiyo nimetosheka.
Hiyo iko sawa. Ukauliza tena ya pili ulikuwa umeulizaje?
Ameuliza ya kwanza, Biblia ililetwa, watu wanapewa sukari, ugali, kitu tamu tamu, wakakubali.
Waikubali.
Oh, ndio mliambia huko kwenyu.
Alafu sasa
Ndio huko kwenyu ilikuwa hivyo kwenyu.
kulingana na history.
Kulingana na history, hebu tueleze yenyu kidogo.
Kulingana na history nasikia before hatukuwa na Biblia, tulikuwa tunaenda kwa altars, tunachinja mbuzi, ng'ombe, nini, alafu Mungu
Biblia iliingia na hongo.
Oh, ile kienyeji, ile inaitwa kienyeji.
kienyeji. Ilikuwa kienyeji.
Kabila zote Kenya walikuwa wanafanya hivyo.
Sasa vile mimi naonanga Biblia ni kama ya uongo. Wenye walikuwa mbele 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 before Biblia kuja Kenya, na hao watafanya nini? Sasa hapa ndio naonanga hapa kuna shida hapo. Naonanga wazungu ni kama ndio waliandika Biblia, kitu kama hiyo. Then sasa hii Quran hapa Kenya mlianza mwaka gani?
Hapa Kenya imeanza miaka ya zamani sana, almost 7th century.
Kitambo.
Kenya imekuja hapa, ukienda huko coast ilikuja miaka ya zamani 10th century ile before colony.
Before colony.
Ni bana.
Uislamu uliingia Kenya kuliko nini? Ukristo umeingia hapa 18th century. Lakini Uislamu uliingia almost ni 11 12th century kule coastline. Yaani uliingia zamani sana. Kuna misikiti kule iko old miaka mingi sana ukienda kule upande hiyo coastline ukiteremka hivi kwenda mpaka Tanzania, Uislamu uliingia zamani sana.
Ukifika Kisumu utakuta msikiti imejengwa 1920.
Hapa Murang'a, hata Murang'a kwetu.
Sio ati Coast, Kisumu.
Murang'a kwetu kuna msikiti ya nini? Ya 19th century. Hapa Murang'a hapa msikiti ya zamani. Ilijengwa hata kabla ya koloni hawajaingia, walikuta wazungu hapa Kenya. Msikiti ya 19 sijui 1902. Nilikuwa huko Murang'a hata 100 bwana.
Iko hiyo msikiti kwa miaka 131 hapa Murang'a.
Na ni hapa Murang'a. Kwa hivyo hata kabla hata nini haijaingia Uislamu ulikuwa umeingia huko Kenya hata kabla Kristiani haijaingia.
Sawa, mimi natosheka.
Hii bado.
Umetosheka na imeingia na sukari. Juzi imeingia na sukari, mlipewa sukari, mkapewa Biblia.
Wewe umetueleza habari ya hii kitabu sana kwa sababu wewe ndio nyinyi ndio unasomaga hii na sitaki kuingia huko, wewe ndio unafaa kutueleza, utuambie kilikujaje, kilitoka wapi, kama vile nimekueleza mimi.
Sasa ningekuwa na pasa yule amesoma nje ningeuliza. Makwata ningekuwa namuuliza hiyo.
Kwa nini usimuulize? Wacha napakuwa si mimi ndiko.
Makwata ni Muislamu.
Si ungeniulize.
Makwata ni Muislamu.
Tungekuwa na mchungaji sasa mwenye anaelewa hii kabisa, tungekuwa tunamuuliza sasa.
Hakuna mchungaji anaelewa Biblia.
Anajibu na nyinyi mnajibu.
Hapana, mchungaji atakusaidia kwa Mungu siku ya kiyama.
Sasa njoo sasa ndio wanajua sana. Sasa nini sana.
Nakuuliza siku ya kiyama, nauliza mimi.
Sisi kama nyinyi.
Mimi shehe, kuna yule ananifundisha msikitini. Si ndio? Tukifika kwa Mungu yeye ndio atanisaidia ama mimi nitajisaidia?
Wewe unanisaidia.
Mimi na matendo yangu. Na wewe utaenda kusaidiwa kule na mchungaji, utaenda kwa Mungu ujisaidie wewe peke yako.
Bana.
Wewe.
Ama sivyo? Kwa hivyo kila kitu lazima ufanye wewe research yako, ujue hapa ni iko sawa na hapa iko sawa. Na mimi sasa umeniuliza moja, sio na mimi nikuulize moja.
Lakini Kristo mimi usiniulize sijui.
Sio Kristo.
Sikuuliza Kikristo, sikukuuliza Kikristo.
Kwa nini hujakuwa Muislamu? Shida yako ni nini?
Swali unaulizwa na hata na mwalimu wangu.
Mbona hujakuwa Muislamu?
Kitu gani kinazuia usiwe Muislamu?
Hapana, sasa hapa tuko hapa tuelewane. Niulize maswali ya Kiislamu yasielewi, umenielezea.
Sasa siulize hiyo ya Kiislamu tu, ile inakusumbua yote uliza. Na usiogope, usiogope hata makosa hilo unaona tukifanya. Tuambie kwa nini Waislamu mnafanya makosa hii? Kwa nini mnakula nguruwe? Kwa nini hamkuli nguruwe? Kwa nini hamkuli nguruwe? Sorry. Kwa nini hamkuli nguruwe? Kwa nini nyinyi mnaenda choo na maji? Kwa nini wanawake wenyu kwanza hiyo unaona akicheka eh?
Wanavaa nguo kubwa kubwa.
Kwa nini wanawake wenyu wanavaa nguo kubwa? Kwa nini mnaabudu mkielekea huko sijui wapi huko sijui kunaitwa pande gani huo ya Maka? Kwa nini nyinyi Waislamu hamwezi kula nyama ambayo sisi tumechinja mpaka mchinje nyinyi? Vitu kama hizo nauliza unaweza kuelewa.
Hata uliza tu. Kwa tu hapa mwingine uliza kwanza.
Njoo, mimi nina swali moja kuuliza, usiende bana.
Mimi niko hapa siendi.
Wewe ulisema Biblia imeandikwa na nani? Na wazungu.
Biblia.
Si ulituambia Biblia imeandikwa na Oh, asante sana.
Mimi naonanga ni kama wazungu ndio waliandika wakakuja kudanganya.
Unaonaga eh?
Ubarikiwe sana. Kumbe imeandikwa na wazungu.
Mimi naonanga juu sasa mbona walikuwa wanakuja kulazimisha na sukari ili watu waikubali.
Sasa kumbe ndio.
Sasa hiyo ndio utatuambia kwa sababu unajua sisi hatuna habari.
Sasa ile kitabu kimeandikwa na wazungu ambaye ni wanadamu, na ile kitabu kimeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Ipi inafaa kufuatwa?
Mimi ni Mkristo lakini nikifuata mambo na Uislamu naonanga kama Qur'an ilikuwa original.
Asante sana. Karibu sana.
Asante sana, karibu sana.
Silimu ndugu yangu.
Sasa umebakisha tu kusilimu tu naona.
Maisha yako na
Haya. Haya. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumbe unaona, kumbe unajua. Siku hizi salamu zangu zimeingia kweli kweli. Kweli salamu sikufundisha za bure. Ya kwamba ukutana usalimiane amani, yaani umekusalimia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Na wewe ukaniambia, nikamwambia salamu alaikum, ukasema wa alaikum salam. Na wewe pia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja. Na hiyo ndio salamu za manabii. Asante sana, karibu. Unaitwa nani kakangu?
Naitwa Sylvester.
Sylvester. Asante sana. Sylvester, nafikiri wewe si mgeni hapa, sio? Ni swali gani leo ungetaka kutuuliza hiyo leo siku ya Jumamosi hapa mji wa Nairobi? Naona hewa iko mzuri kabisa.
Soma kitabu ya Kutoka 15.
Kitabu ya Kutoka 15 ngapi?
15. Tuone.
Tuanzie wapi?
Sasa hapo tu
15 ngapi?
Ateremuke.
15.
Haya.
Niteremke mpaka wapi baba? Nipe destination.
Soma tu.
Haya. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huo, wakanena kusema.
Sasa simamia hapo.
Si mulisema wimbo imekataliwa kwa Biblia na hakuna, mbona wao waliimba?
Wimbo gani?
Eh?
Wimbo gani?
Waliimba gani?
Gani?
Wanasema wameimba wimbo.
Wimbo gani? Kwani si wimbo ziko na jina?
Eh?
Si nyimbo ziko na jina?
So uteremuke tu, teremuke.
Ah, teremuka.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa uokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita. Mpaka wapi tena?
Hapo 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 imetosha. Sasa aliimba wimbo ya kumsifu.
Musa hakuimba nyimbo yoyote.
Eh?
Musa hakuimba nyimbo yoyote.
Na hapa
Hiyo
Kwa sababu Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kutoka.
na hiyo
Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kutoka. Musa alipewa kitabu kinaitwa Torati.
kitabu cha Musa haikuwa inaitwa,
Hakuna, Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kutoka.
alipewa Taurati.
Hakuna kitabu cha Musa.
Hii ni stori za watu.
Malaki 1:14 ama 4:14.
Hii ni stori za watu.
Musa hakupewa kitabu kinaitwa kwa jina la Kutoka.
Hii mambo ya Malaki inasema,
Nasemaje?
acha tufike hapa.
Ingekuwa na Torati inasema ya Musa, Torati ile Musa alipewa, ati Musa aliimba, ningekubaliana naye.
Taurati ingesema ingemuelewa.
Lakini Malaki 1:14 ama 4:4 ama 4:4 4:4.
Malaki 1:14 1:4-4. Ikumbukeni Taurati ya Musa.
Mrudie tena asikie.
Ikumbukeni Taurati ya Musa, sio Kutoka.
Ikumbukeni Torati ya nani?
Musa.
Yesu anasemaje? Musa alisoma Kutoka, Yesu hata alikuwa anasoma Kutoka ama alikuwa anasoma kitabu gani?
Taurati.
5:17 Mathayo.
Ye mambo ni ya Mathayo 5:17 inasema.
Nasemaje?
Angalia babu. Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii.
Kumbe hata Yesu alikuwa anajua kitabu cha Musa kinaitwaje? Kumbe hata Yesu anajua kitabu cha Musa kinaitwaje?
Usikatae maneno.
Torati.
Na wewe unanisomea kitabu gani?
Kutoka ni ya nani?
Kutoka ni ya nani?
Hiyo ni maandiko. Hiyo ni
Imeandikwa sawa, lakini nani ni ya nani hiyo Kutoka? Sababu Yesu anajua kitabu moja tu. Yesu ule wewe unasema unamfuata, anajua kitabu cha Musa kilikuwa kinaitwa Torati. Hajui, Yesu hajui kitabu kinaitwa Kutoka wala nani, na Musa hata hakuandika kitu kama hiyo. Hiyo labda uende kwa hoja nyingine.
Kama imekushinda unavuka.
Ni kweli? Ndio hivyo.
Kama inakushinda unavuka tu, unaenda chini moja kwa moja.
Ule alikupatia hii. Hii hata research yako ile ulienda ukafanya nyumbani. Na pengine mtu akakupatia.
hata wewe unasomaka Korani na hiyo Korani Muhammad hakuandika.
Nani?
Muhammad hakuandika.
Muhammad hakuandika. Hakuna nabii, hakuna, ngoja kidogo.
Lakini imeshuka kwa moyo wako.
Hakuna nabii alikuwa anaandika. Malaika ndio walikuwa wanamteremshia na wafuasi wake ndio walikuwa wanaandika. Nabii yeyote hata wakati ya Musa. Kwani Ezra alikuwa anaandika Torati? Uzeri, sisi tunamuitaga Uzeri. Wafuasi wa Musa. Na ukiona nabii yeyote alienda, ukiona nabii yeyote alienda shuleni, nabii akaenda shuleni akasomeshwa 1 A B C D ama akasomeshwa 1 2 3 4 mpaka 10, huyo ni nabii feki. Manabii wote walifundishwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa malaika zake. Manabii wamefundishwa na malaika. 6:45. 6:45 Yohana. Manabii wanafundishwa na Mungu Bwana.
6:45 mambo ni
Hata Yesu alikuwa anajua kusoma ama kuandika. 45.
6:45. Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Kumbe manabii wote wanafundishwa na nani?
Mungu.
Muhammad akafundishwa na nani?
Mungu.
Yesu akafundishwa na nani?
Mungu.
Musa, Ibrahimu.
Mungu.
Kwa hivyo manabii wote wamefundishwa na Mungu. Hakuna nabii alienda shule ati akasoma, akakaa hivi akaanza kusomeshwa, hakuna. Mungu mwenyewe wale amechagua mitume wake amewafundisha wenyewe taratibu. Ndio naona maneno ikuwa inawekwa ndani ya mioyo yao, haitoki. Wakati hata mnaulizaga ati Muhammad kafanya miujiza gani? Muhammad miujiza amefanya. Miujiza ya kwanza ni hii kitabu, hii.
Na haijapotea iko
Hii ni miujiza hii. Wanadamu waliuliza hata miujiza Muhammad kafanya nini? Miujiza ya kwanza alipewa ni hii. Wewe unaonaje kitabu kama hii kwa ndani ya moyo wa mtu na anasoma bila hata kuiangalia, unaonaje? Hiyo ni miujiza, si miujiza? Unaonaje kitabu kama hii iko ndani ya moyo? Muislamu yote kumwambia kae hapo chini na mwalimu amwangalilie, anaisoma mpaka anaimaliza bila kuangalia. Unaona hiyo si miujiza, si miujiza? Ongea tu ukweli kakangu. Ni miujiza, si miujiza? Hii kitabu yenyu hii. Eh? Eh? Kuna mchungaji anaweza soma Genesis hiyo mnasema mnaitaka Genesis mwanzo. Asome yote amalize. Hata anaweza soma mpaka mstari wa 15.
hata verse 2 tu.
Si anaweza soma.
Nani huyo? Niletee moja.
Offhead. Offhead.
Niletee moja, niletee moja. Wacha hata si mbali. Akuja some page moja kutoka pale juu mpaka teremke mpaka hapa chini. Hata hapa tuko, ulete mmoja tu. Asiangalie, mwalimu akae pale amwangalilie, usome. Kwa mfano wewe kuna aya mnasomanga sana. Yohana 3:16, si ndio? John 3:16. Hebu isome off word.
Offhead soma.
Soma tu off word. Hiyo kwa sababu ninasoma kanisani sana. Yohana 3:16. Hebu isome off word. Nikuonyeshe sasa tofauti ya nyinyi na sisi. Uwezi.
Unajua umepewa mtihani ya chekechea, sasa nini ya chekechea.
Nimekatalia. Soma nakupa ingine. Nakupa ingine. Yohana 1:1. Soma uteremke. Usiende hata mbali.
Yohana 1:1.
Sisi hiyo inasema na mwanzo kulikuwa na neno,
Maliza.
na ile neno ilikuwa pamoja na Mungu, na hilo neno ilikuwa Mungu.
Neno moja tu umekosea.
Hiyo
Hiyo nimekosea tu.
Alikuwa pamoja na Mungu wapi?
Alikuwa na Mungu hapana. Ilikuwako kwa Mungu.
Kwako kwa Mungu.
Ile ingine wameshindwa na kusoma ni ile Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
wa milele.
Hiyo aya inasomwa ni Muislamu ama ni Mkristo? Nani amesoma?
Ni Mkristo.
Nani amesoma kati yetu sisi wawili?
Ni wewe.
Mbona wewe haikai kwa moyo? Mbona hiyo haikai kwa moyo wako? Kwa sababu sisi Waislamu vile tumeprogramiwa, kila kitu tunasoma inakaa kwa moyo. Ndio naona hata mnashinda kwa hii Biblia Waislamu mbona wanajua Biblia saa zingine hata kutuliko. Kwa sababu si yetu Mungu anaiweka ndani ya moyo kila kitu. Kila kitu kinaingia hapa kitoki.
Mnasema ni uchakachuaji.
Uchakachuaji wa nini? Hakuna uchakachuaji. Nyinyi mnasemaga mna roho. Nyinyi kila mtu anasema ako na roho. Hata huwezi kujua Biblia mpaka ufunuliwe na roho wa Bwana. Kwa nini? Roho gani? Hakuna roho.
Sasa nyinyi wakati una nini na Biblia unanijibu. Mimi sikwambii ni uchakachuaji. Lakini mimi wakati unasoma pale unaniambia hiyo ilikuwa uchakachuaji.
Musa hakupewa Kutoka. Ndio maana tuko hapa.
Mimi nimeenda fair. Kwa kusema tu kweli, hata kama ule mtu anaangalia hii video, anaona mimi nimeenda fair. Kwa sababu umenisomea kitabu kinaitwa Kutoka. Nikakwambia Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kutoka. Musa alipewa kitabu kinaitwa Torati. Tukasoma Malaki 4:4. Inasema ya kwamba na ikumbuke Torati ya Mungu. Nikatoka hapo nikamuuliza Yesu, je, Yesu unajua kitabu kinaitwa Kutoka? Yesu akasema hapana. Yesu akasema na ikumbukeni Torati ya nani? Ya Musa. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nisome nini nyingine? Na mimi naambia Korani inaniambia Torati ya Musa. Yesu mwenyewe anakubali, anasema Torati Musa alipewa Torati. Na wewe unanisomea kitabu kinaitwa Kutoka. Yesu hakuna pahali Musa alisoma kitabu kinaitwa Kutoka. Ndio hiyo ulikuwa unaambiwa ni uchakajuaji hiyo, mlifanya hiyo ukarabati. Haya, uliza swali lingine tuendelee. Hiyo tumemaliza. Tuende kwa ingine.
Na hii maneno mnasema ati Yesu alikuwa anaambia wana wa Israeli. Huko watu wa Israeli wote ni wote walikuwa wamemkubali Yesu. Ni wote.
Si wote walikuwa sio wote, wengine walikubali Yesu na wengine wakamkataa.
Na wenye walimkataa walikuwa wanaitwa nani? Wenye wali
Kulikuwa na grupu mbili katika Waisraeli. Kulikuwa na Masadukayo na Mafarisayo.
Farisayo.
Masadukayo walikuwa na Mafarisayo walikuwa naamini ufufuo, na wale wengine walioamini kuna kiama ya wafu.
Kiamba hapo.
Ya wafu. Ilikuwa grupu mbili tu, Masadukayo na Mafarisayo.
na si hata saa hii wako.
Masadukayo na Mafarisayo. Sijawaona wakati huu, labda uniambie wako wapi.
Nairobi hawako.
Mimi sijui. Nairobi sijawaona, hata huko Waisraeli sasa siwaoni. Sema tu, endelea tu.
Wewe ongea, mic ni yako. Mimi nimekuachia mic. Usiseme ati una freedom ya mic, mic ndio hiyo. Endelea.
Na kama mnasema hao ni watu walikuwa wanakataa neno la Mungu, hao Mafarisayo. Si hata sahii kuna wenye wanakataa.
Wanaokataa neno la Mungu ni akina nani kama saa hii tuambie?
Eh?
Ni akina nani hao wanakataa neno la Mungu? Wale wanakataa wakati huu neno la Mungu ni akina nani?
Wako wanakataa.
Akina nani hao wanakataa?
Ni Waislamu wanakataa ama ni Wakristo wanakataa?
Katika hapa kuna grupu mbili tu kubwa duniani katika dini. Grupu ni mbili tu, mbili duniani, zile kubwa ambazo zinajulikana. Wachana hii Hinduism, Buddhism, Shintoism, sijui Zoroastrianism hizo. Wachana na hizo. Ile grupu mbili inajulikana duniani ni kubwa ni Wakristo na Waislamu. Sasa wanaokataa maneno ya Mungu nani?
Kati ya hao wawili.
Kama ni mimi sema ni wewe Kariuki na grupu yako, kwani unaogopa kusema? Na unipe ushahidi.
Evidence.
Si hata Waislamu wanakataa. Kwani ni wote?
Nini tunakataa?
Kwani ni wote?
Nini tunakataa sisi Waislamu? Tuambie tunakataa nini?
Ni wote wanaenda huko msikitini. Ni wote. Ni Waislamu wote.
Mambo ya kwenda mambo mengine ni issue ingine.
Kwenda msikitini is another issue.
Hawa wanaokataa Mungu ni Wakristo ama ni Waislamu? Short and clear, sema tu ni Waislamu.
Kama hii maneno
Kwa mfano wewe unakataa, kwa mfano sasa mimi niko na wewe hapa. Wewe unakataa mambo mengi sana ambayo Biblia imesema. Unakataa mengi, huwezi fuata. Moja ndiyo hii 4:16 Luka. Kama hiyo wewe umekataa. Ama 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume. Ama uwaze tu na hiyo.
Sasa nimefungua Luka.
Wewe kuonyeshe sasa. Na wewe uniambie makosa yangu. Wewe Kariuki, wewe ufuati hii A B C D.
Ndio. Hii mambo ni ya Luka inasema 4:16 inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Nasemaje? Ndio. Matendo ya Mitume 15:21.
Hii Matendo ya Mtume 15:21 inasema, angalia babu.
Naam.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiriwe mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Hapa tunaambiwa kuna nyumba inaitwa sinagogi, si ni kweli? Na sinagogi haikuwa moja, sio ile Yesu alikuwa anaenda peke yake. Tunaambiwa hata wakati ya Musa kulikuwa na sinagogi, na baada ya Yesu kuondoka kulikuwa na sinagogi. 6:9 Matendo ya Mitume.
6:9 Matendo ni ya Mtume inasema.
Inasemaje?
Haya, angalia babu ya 6:9
Aha.
inasema hivi 6:9.
Aha.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Aha. Kulikuwa na sinagogi nyingine, msikiti ya watu wengine, kabila nyingine ilikuwa inaitwa Mahuru, walikuwa na sinagogi pia.
na la Wakirene
Wakirene pia walikuwa na misikiti. Aha.
na la Waskandaria na la wale wa Kilikia
Walikuwa na sinagogi pia. Na Wakilikia walikuwa na misikiti pia.
na wa wale wa Asia.
Hata watu misikiti ilikuwa mingi na kila kabila walikuwa wanajenga sinagogi lao. Sinagogi ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu Waislamu si hatuandiki Biblia. Hii tunapeako tuna Jehovah Witness. Wanapitia kwa manyumba zetu Waislamu, wanakuja wanatuambia Bwana asifiwe kwa Waislamu wakukuta wanakuja. Tunajua Jehovah Witness. Wanazunguka na vitabu na Biblia wanakigawia watu. Wakatupatia sisi tukasoma tukaona hii hata hii kitabu ni yetu sio yenyu. Sinagogi ni nini?
ni mahali ya kumwabudu Mungu.
Biblia tunaamini. Sisi hatukuandika. Neno la nne kutoka juu. Page 12 12 sijui ngapi. Nini?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kumbe waandishi wa Biblia ambao walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu wanametafsiri neno synagogue. Wakasema nani? Tulia. Kama unataka swali, ngoja nimalize, wewe uamke ukuje hapa ulize yako. Wewe mtu wa hapa na unakuja daily. Tulia kwanza.
Umeanza mapema kuchemka. Chemke mapema.
Kwa hivyo sinagogi ni jina limeandikwa pale. Tumeambiwa ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaingia wapi?
Msikitini. Na wewe ni
Ngoja kidogo, alipokuja Yesu akaingia wapi?
msikitini.
Na wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani? Mwenzake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja naye akamfuata mwenzake Yesu, nabii mwenzake, naye akaenda wapi?
Msikiti.
Na mimi ambaye ni mfuasi wa Muhammad, na mimi nikamfuata Muhammad na Yesu nikaenda wapi?
Msikiti.
Na wewe unaendaga wapi?
Unaendanga wapi kwa kibanda ya mboga ama ni wapi?
Kanisa.
Kanisa.
Kanisa. Yesu alikuwa ameshaingia pahali kunaitwa hivyo.
Haya, kanisa moja Yesu aliingia.
Sasa nyinyi uliwauliza swali mkasema Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake.
Ndo.
Hii msikiti inasemekana ilikuwa ya Wayahudi. Sasa wewe ni Myahudi.
Wayahudi walikuwa Waislamu,
Wayahudi walikuwa Waislamu.
Wewe ni Myahudi.
Hawa Wayahudi ngoja nikuulize, ngoja kidogo. Ile msikiti, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ile msikiti imejengwa kwenyu ni wapi? Kwenyu ni wapi hapa Kenya? Upande ya Ukambani huko. Ile misikiti imejengwa kule Ukambani ndani. Eh? Hawa Wakamba, eh? Ni wa dini gani?
Wakamba wakijenga msikiti.
Wao wakijenga msikiti ni wa dini gani?
Si ni ya Waislamu.
Na wale Wayahudi wakajenga msikiti ikawa ni msikiti ya nini?
Waislamu.
Eh? Kwa hivyo wewe ndio ile mambo ulikuwa unasema ati tunakataa, kumbe wewe ndio wa kwanza kukataa. Umekataa. Nikupe ingine ya pili umekataa. Nikupe ingine ya pili ambayo amekataa. Nyinyi ndio mnakataa vitabu. 4:10 Mathayo.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Naenda kwa Yesu direct.
Mathayo 4:10. Ndio hii babu eh. Pole pole hiki Biblia imeisha hasa, ninafaa tununue wengine. Hii imeisha kabisa. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu peke yake.
Aha. Aha. Eh. Eh. Uh-huh. Yesu anaambia shetani, naomba uondoke uende zako, kwa sababu imeandikwa tangu zamani, umsujudie nani? Umsujudie nani? Tangu uzaliwe mpaka hiyo miaka umefika, umeshawahi kumsujudia Mungu? Tangu uzaliwe mpaka hii miaka uko naye saa hii, umeshawahi hata siku moja kumsujudia Mungu?
Si ndio?
Kusujudu ni kufanyaje?
Anasema si ndio?
Kufanya nini? Hapana, ni nini?
Ni kuinamisha uso.
Kuinamisha uso. Waya tuulize Biblia, je, kusujudu ni kuinamisha uso ama ni aje? Nyakati wa Pili 7:3.
Hii mambo ya Nyakati wa Pili 7 aya 3.
Second Chronicles, nataja na Kizungu. Niko najua watu wengine hapa ni wazungu, hawajui Kiswahili. Second Chronicles 7 verse 3.
Oh.
Ama niongee ile Kizungu ya America, the Obama language.
Sijali baba.
Haya.
Ongea tu ya hapa ndio utaelewa.
Ngoja niongee hapa Kenya. Ya ile broken English.
Hapa ndio utaelewa. Hiyo Obama ukiongea utachanganyikiwa.
Okay.
Inasema hivi, 7:3 kitabu ni cha Nyakati inasema, wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu
Aha. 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 Angalia, kusujudu ni hivi. Wakasujudu, mwalimu wangu, kifulifuli.
kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Aha. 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 Unaona, wakasujudu hata inchi. Inchi ni wapi? Tukiwa hapa.
Hapo sakafu mwanangu.
Wakasujudu hata inchi hivi. Ndio unaona tuko na alama hapa.
Hii ukifanya kanisani kidogo.
Wakasujudu mpaka hivi, inchi, inchi, inchi. Wakasujudu mpaka inchi sakafuni, wakamwabudu nani? Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo unafaa uwe ukifanyaje?
Kusujudu.
Vile Yesu amesema. Yesu anasemaje? 7:24 Mathayo.
7:24 mambo ni ya Mathayo inasema.
Inasemaje?
Haya. Hii kazi inafanyikanga msikitini. Usijaribu kanisani utachapwa viboko.
Tena wacha mimi, wacha mimi, wacha mimi. Kuna wengine wanafanya na wako mbinguni. Nyinyi ndio nilikwambia wewe ulikuja kwa Wathana umekuja na hiyo swali wewe mwenyewe. Ukasema kuna watu ambao hawakubali maneno ya Mungu. Ni kutoka ulizana kati ya Waislamu, ukasema Waislamu nyinyi ndio hamkubali.
Utaenda huko.
Nikakwambia hapana, Waislamu wanakubali. Nyinyi wewe ukubali. Sasa ya kwanza ukubali. Sasa hii ni ya pili, sasa nimalizie.
Na hekaluni
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
7:24 Mathayo.
Ngoja nimalize, ngoja kidogo.
Ukifanyia kanisani hiyo utakemewa, shauri yako.
Aha. Aha.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Yesu anasema kama unasikia maneno yake utafanyaje?
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Aha. Soma 26.
26 inasema, na kila asikia haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Atakuwaje? Yesu amesema mambo mangapi? Mangapi?
Mawili.
Ukisikia maneno yake na kufuata vile anasema, unakuwa ni mtu mwenye nini?
Akili.
Ukisikia maneno yake na ukatae, unakuwa nani?
Mpumbavu.
Mpumbavu. Sasa kati ya akili na upumbavu unataka gani?
Mimi nataka kwanza
Kati, ngoja kidogo, tunakuja huko. Huko kwanza nitakupatia nafasi utaongea. Kati ya akili na mpumbavu unataka ni gani?
akili.
Akili. Akili ni kufanya kusujudu mpaka wapi?
Chini mwanangu, chini.
Chini.
Ukikataa kusujudu, ukikataa kwenda chini unakuwa nani?
Kumbavu.
Mpumbavu.
Kwa hivyo wewe unasema ni mtu unataka mtu mwenye akili.
Akili.
Wenye akili wana
Kwa hivyo kuanzia leo huo ukiweka uso wapi?
Chini.
Ukiweka uso chini, watu wakikuona kule nyumbani wanajua wewe umekuwa nani?
Sio lazima.
Ukiweka uso chini nyumbani watu wakuone, watasema huyu amegeuka amekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufundisha uwe nani? Kumbe Biblia inakufundisha uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi? Sio sisi peke yake, sio sisi peke yake, hata malaika mbinguni wana ngoja tumalizana malaika kwanza. Uniambie kama sasa utapinga malaika, hata malaika basi wapinga. Mimi unaweza kunipinga kwa sababu mimi ni mwanadamu. Lakini hebu tuone kama unaweza kuwapinga malaika ama unaweza fuata habari ya malaika. 7:11 kitabu cha Ufunuo.
Ye mambo ya Ufunuo inasema, angalia hapo, 7:11 inasema, na malaika wote
Inasemaje? Malaika wote walikuwa ni mbinguni.
walikuwa wakisimama upande wa kile kiti cha enzi na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli hata nchi sakafuni, wakamsujudu Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Wakasujudiu Mungu.
Hivi
Haya. Unaona maneno haya? Kumbe hata malaika kule mbinguni wanafanya kama vile Waislamu wanafanyaje?
Unavaa.
Kwa hivyo Waislamu wanafanya matendo ambayo inafanywa na malaika wapi?
Mbinguni.
Lakini nyinyi hamfanyi matendo ambayo inafanywa na Mwenyezi Mungu na malaika wapi? Mmekataa kitabu. Ndio mmekataa maneno ya Mungu, sio sisi. Sisi yote tunakubali. Yote sisi tunakubali, hakuna kitu tunakataa. Sisi tukiambiwa na Mwenyezi Mungu tukae chini tunakaa. Tukiambiwa tusujudu tunasujudu. Nyinyi mnaambiwa msujudu, badala ya kusujudu mnapiga magoti. Badala ya kusujudu mnapiga magoti. Hii habari ya kupiga magoti ilianzia wapi? Matendo 20:36. Huo ndio alimletea.
mambo ya Matendo
Aliwatoa katika kitendo cha haki ile Yesu alisema. Na ndio tulikuwa tunasema kila siku Paulo ni mpinga Yesu. Kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha kusujudu, Paulo akakuja akasema hapana, hiyo hata haifai. Wacha niwafundishe kitu kingine. 20:36 Matendo ya Mitume.
36 inasema, hii mambo ni ya Matendo 20:36 inasema, alipokwisha kunena haya,
Inasemaje? Alipokuja usana hao Paulo anasema wakapiga magoti, akaomba, Paulo akaomba na pamoja na ile watu.
wakapiga magoti, akaomba pamoja nao wote, wote wakalia,
Wakalia.
wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Baada ya kulia ya Paulo ni wakambusubusu. Hiyo ni mlitoa wapi? Si ndio hiyo, ndio hiyo mlitoa ya magoti.
Unabusu mwanamume
Mnawacha ile Mungu amesema musujudu mpaka nchi, mkaenda ile ya kupiga mabusu. Na ndio naona Paulo anasema katika pahali nyingine, msalimieni kwa busu takatifu.
takatifu.
Iko hapo katika Matendo ya Mitume. Kwa hiyo acha hiyo mambo ya kubusubusu, sujudu ukao chini upate ufalme wa mbinguni. Bila kufanya hiyo kitendo hujaabudu Mungu.
Ukibusu mwanamume mwenzako itakuwaje?
Kama umekaa miaka yote duniani ukifikiria unaabudu Mungu na hujawahi kuweka uso chini. Hii Mwenyezi Mungu anapenda hii uso kwa sababu kati ya binadamu, mwili wa binadamu nini anapenda? Katika mwili wa binadamu nini anapenda zaidi? Si ni uso? Ndio naona akiamka asubuhi, haweki kioo kwa miguu, ataangalia kioo, ataangalia miguu inakaaje.
Lazima aangalie,
Hakuna mtu anaweka kwa miguu. Kila mtu akija akiamka asubuhi, hata mwanaume anachukua kioo, anajiangalia.
anajiangalia.
Sasa hiyo kile wewe unapenda ndio Mungu anataka umsujudie naye katika ardhi.
Lakini nyinyi mmekataa, sisi tukachukua. Ahlan wa sahlan, sisi tunaendelea.
Sasa hiyo maandiko umesoma kwa Biblia. Sasa nyinyi mlisema ile ya ukweli ni ile imerundiwa kwa Korani. Sasa ukisoma Korani itasema hivyo.
Inasemaje? Korani 20. Hiyo Korani hiyo ni sasa hiyo ni kama kunywa maji katika glasi.
Sasa
Yaani maji chua uko na meza. 22:77.
Baba
Wewe unauliza hiyo ni kama kutupa mawe police station bwana.
22 na ukosi tia gasi.
Natia gasi hapo utapata ya kutosha.
Majibu utapata tu. 22 78 77 inasema, enyi mlioamini,
Inasemaje? 77. Yaani ndio vile tunaendeleziwa sisi ambaye tumeamini. Tufanyaje?
enyi mlioamini, salini, rukuuni,
Tusali. Kurukuni kufanya hivi mwalimu anafanya.
rukuuni na sujuduni.
Duni. Unaona baba?
Hivi muabuduni Mola wenu.
Ha, tulia. Unaona maneno hayo?
nataka hiyo unasema mapepo kupinga magoti.
Ate nini?
Hiyo umesema ya mapepo sijui kunini.
Hiyo ya mapepo imeandikwa kwa Biblia.
Hiyo mimi we
Haiko Qur'ani, maana hakuna
Sasa kama hapo
kutoka tuanze, ngoja kidogo. Kutoka tuanze sijasema kitu. Nimesikia nimetaja neno pepo? Sijataja kitu pepo ama mmesikia nyinyi? Mimi kutoka tuanze mkutano sijataja neno ya pepo. Sasa unaleta story nyingine ya mapepo.
nyinyi ndio mlisema, nyinyi ndio mlisema yenye
Tulisema lini? Kama uliambiwa na pengine juzi.
no, mapepo walikemewa na Yesu.
itarudiwa yenye
Sawa? Yesu aliwakemea mapepo akawaambia wamsujudie Mungu.
Unaona sasa? Alimwambia shetani nenda. Kwa sababu imeandikwa umsujudie Mungu peke yake. Shetani alikuwa anamwambia Yesu amsujudie yeye, atampatia ufalme wote wa mbinguni, wa dunia. Si ndio? Akamfukuza akamwambia wewe kwenda huko. Imeandikwa umsujudie Mungu peke yake, wewe sujudie shetani? Huwezi. Yes, ibada inafanywa kwa Mungu si kwa ibilisi.
na nyinyi mnakemea hiyo mapepo.
Nini?
Nyinyi mnakemea.
Tunakemea shetani.
Shetani lazima tumkemee.
Kwani wewe unamkaribisha?
Qur'an 36:60.
Wewe namna gani bwana?
Sura tu Yasin. Sisi tuna inasemaje?
36:60 inasema. Jamani, Arabu umechanganyikiwa sana bana. 36:60 inasema.
Inasema
Usichanganyikiwe mapema. Wewe ni kijana bana, usichanganyikiwe mapema.
huwa kwa sawa.
Ndio umechanganya, hiyo umechanganya bana.
Huu anakujaga hapa kila siku.
36:60 inasema, je, sikukuguzieni, sikuhusieni enyi wanadamu kwa msimwabudu shetani?
Unasikia Qur'an inasemaje? Mungu alisema tusimwabudu nani?
Itani.
Sisi shetani katika yeye shetani adui mbaya ni dhahiri.
Hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu.
Tuliambiwa sisi tusimwabudu ibilisi.
Siabudu ibilisi bana,
Ibilisi huwezi abudu ibilisi. Ukiabudu ibilisi unaenda motoni. Na ukiabudu manabii unaenda motoni.
na hana chochote kukulipa.
Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukimwabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni. Ukimwabudu Nuhu unaenda motoni. Ukimwabudu Daudi unaenda motoni. Ukimwabudu Adamu unaenda motoni.
Abudu aliyewaumba.
Abudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kaumba hawa manabii. Kwa hivyo ile mnasemaga saa yote mnasema ati Yesu anafaa kuabudiwa, hiyo ni makosa makubwa sana mnafanya. Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa.
Poleni sana.
Wewe utachomwa kuliko shetani.
Yesu alitahiriwa vile unatahiriwa.
Utachomwa kuliko shetani.
Alitahiriwa baada ya siku 8.
Wewe. Unaona? Usifanye hivyo bwana. Yesu ni nabii mtukufu wa Mungu na sio Waislamu tunamjua zaidi, ni nabii mtukufu wa Mungu na alitumwa kwa wana wa Israeli na ni nabii ambaye atarudi tena mara ya pili, na hatarudi kama nabii tena, atarudi kama kiongozi ambaye atakaa hii dunia kwa miaka fulani. Baada ya hapo ataondoka duniani, na ataoa, atakaa miaka ile Mungu amekadiria, na baada ya kuondoka ndio kiama kinasimama. Day of judgment inasimama. Baragumu inapigwa, dunia kwisha, mbingu kila kitu kwisha. Basi. Habari ndio hiyo.
Mnasema wana wa Israeli Yesu kwani wana wa Israeli walikuwa akina nani?
Waisraeli ni watoto wa Yakobo wale 12.
Na wako Palestina.
Hawa ndio wanaitwa Waisraeli. Na wako pale Palestine. Na sio wote wako pale. Wale wako pale saa hii ni wale mchanganyiko, wale wamezaa kutoka Europe, wanaitwa Zionist. Wale wamezaana na wazungu. Mwingine mzazi wake ni Mporad, mwingine mzazi wake ni British, mwingine mzazi wake ni kutoka Romania, mzazi wake ni kutoka Russia, hivyo mwingine ni wa kutoka Argentina. Sasa hawa ni mchanganyiko wale wako. Wale wako wale original wa zamani, wako wachache lakini sio wengi.
Na wao si walikuwa na mkumbali Mungu.
Nani? Wamekubali, wengi walikubali katika wana wa Israeli. Walimkubali Mwenyezi Mungu. Ni wachache tu walikataa. Si wengi.
Wenye kukataa ni wachache. Wengi walimkubali. Walikubali Nabii Musa, alikuwa na kerende kubwa sana kinamfuata. Nabii Musa walimkubali wengi sana wakati ya Nabii Musa. Wengi kabisa. Wakati ya Yesu ndio waliomkubali kiasi tu kidogo. Na wakati pia wa Daudi na Suleimani, ambaye ni mnamuita King Solomon. Pia Waisraeli walimkubali, walikubali maneno ya Mungu sana.
Hata saa hii wenye wanamkubali ni kama hao sasa wana wa Israeli.
Wewe ukimkubali wewe unakuwa mwana wa Israeli. Na wewe huyuko. Kwa nini unataka kuingia? Kwa nini unataka kuingia nyumba? Kwa nini unataka kuingia? Kwa nini unataka
Si hata wewe hapa msikiti imesemekana ni ya Wayahudi na wewe sio Myahudi.
Hawa ndio walijenga msikiti yao. Hiyo Wayahudi walikuwa na msikiti yao.
Uislamu haina ukabila. Uislamu haina ukabila, sawa?
Si hata
Ukisilimu wewe ni Muislamu, bora wewe ni Muislamu, sawa?
Ukristo haina ukabila.
Myahudi Muislamu, Mkikuyu Muislamu, Mkamba Muislamu.
Wewe useme ati hamuna, nyinyi munaye.
Hata sisi hatuna
Munaye kwa sababu tulia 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 tulia, tunaendaka hivi chamuke.
hakuna ukabila.
Basi tulia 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 basi nitakupatia nafasi. Sasa huwa kitoka mimi nakupa nafasi.
Wala hakuna
So sisi na usiende sisi ukabila kuna Qurani 49 11 12 hapo.
Hata sisi hatuna ukabila.
Ngoja ngoja kidogo sasa.
kama hamna ukabila, mbona hamkuchagua Mwafrika father? Acheni mchezo bwana. Mungechagua Mwafrika father ama anaitwa Pope. Qurani ngapi ngapi baba?
Qurani 19 49. Aya 11 12.
Wewe
Nafikiri ni 12 ama 11.
Si hata hii msikiti
49 49.
Tulia tulia.
ingejengwa Kenya, sio kwa Wayahudi.
Ngoja ngoja ngoja, msikiti umejenga nyingi sana. Usichemke. 49 ngapi?
12 ama 11.
12. Enyi mlioamini, jiepusheni sana na kuudhia.
Makabila mbali nimewaombeni na kabila mbalimbali.
Enyi iko 13, ni 13.
Ndio hiyo. 13.
Enyi watu,
Enyi watu, angalia vile Qurani inatueleza. Enyi watu.
enyi watu, kwa hakika tumekuumbieni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali
Na nani? Angalia vile Mungu anaendelea vizuri. Tumewafanyia nyinyi mataifa kutokana na Adam, nyinyi mataifa na makabila mbalimbali.
ili mjuane tu.
Yaani tujuane kwa sababu hebu niambie kama tungeumbwa sisi zote ni Chinese. Tunafanana. Tungejuana. Na mnafanana.
Mbana.
Lakini tumeumbwa na makabila mbalimbali ndio tujuane. Unajua ule ni Msapere, ule ni Mjaka, huyo ni Mluya, huyo ni Mkamba, huyo ni Mzungu, huyo ni Mrasia, huyo ni Muamerika, huyo ni Mportuguese. Mungu ametuumba hizo makabila mbali. Ndio tufanyaje? Endelea.
Makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukajeliana.
Malizia. Msikejeliane kwa makabila kama vile tabia iko hapa kwetu Kenya. Unaona hapa Kenya? Hapa Kenya ndio kuna hiyo tabia mbovu kabisa. Ukienda nchi zingine Uganda, Tanzania, Uganda, Tanzania, Kongo, Burundi, hawana hiyo tabia kama hapa. Hapa Kenya ndio naona mtu amesimama hapa. We Kikuyu, we Jaluo, we Masai. Sasa hii ni upuzi. Hii ni upuzi. Mungu anasema msikejeliane kwa makabila.
Kabila bana.
Ndio naona ukitoka hapo kuingia nchi ya jirani ya Tanzania hapa wanasema ndugu ama kaka.
Ndugu
Tanzania huwezi kusikia hiyo ujinga akisema we ni Mrangi, we sijui ni nini. Unaona sisi ndio tuko na hiyo tabia mbovu hapa kwetu, kukejeliana kwa makabila na mtu kuona kabila yake ndio bora.
bana.
Anaona kabila yake ndio bora, kabila zingine sio watu. Kama ni mimi ningetaka ningeomba niende nikazaliwe pahali kuna maestate za wadosi. Kama ni mimi mtu alikuwa anaulizwa, ningesema nizaliwe kule Karen.
Karen.
Karen kule ama Kitisuru.
Wewe.
Kule na kule hewa ni sio hewa, sio kama hii yetu ya kijiji. Unaona? Lakini Mungu na katika kupenda kwake na vile Mungu alitaka watu waishi, ndio naona akaleta wengine wa vijiji, wengine kwa estate, wengine kwa estate za juu namna hiyo. Hatukuchagua, hatukuandikia Mungu barua niwe kabila fulani. Kwa hivyo usije ukachukia mtu kwa sababu ya kabila yake. Na ukakejeli mtu kwa sababu ya kabila yake. Korani imekataa kabisa kabisa. Na Korani sisi Waislamu tunawapenda. Nyinyi ndio hampendi sisi.
Bana. Ai.
Nyinyi ndio hamtupendi. Sikia Korani inasemaje? Korani 5:82. Sisi tunawapenda, nyinyi hamtaki kutupenda.
Alafu usiniambie mko hamna ubaguzi. Kama hakuna ubaguzi, Pope awe Mwafrika.
Nyinyi kama hamuna ubaguzi, muingie kanisani.
Qur'ani 5:82.
Kama hamuna ubaguzi.
Amaliza hiyo tuchukue swali lingine.
Wewe 5:82.
Maswali iko mingi mpaka kuna ingine hapa inaningoja. Wacha nimalizie hapo.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Ni nani? Tunaambiwa maadui wa Waislamu, Korani inasema maadui ya Waislamu ni Mayahudi na nani?
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Na wale watu ambaye wanaitwa maatheist. Wale wanasemaga hawana kitabu na wanasemaga hakuna Mungu, na wako hapa hata Kenya wako na ofisi pale Chester House.
Hawana kitabu.
Maatheist wanajiita Atheist Society of Kenya. Hawa wanasema hakuna Mungu. Akiona Muislamu na Mkristo kama ameshajadili nao utacheka sana. Anakwambia wewe Muislamu na Mkristo nyinyi wote ni bure. Hakuna kitu mnaabudu. Mnatuambia Mungu gani? Mlimuona? Ndio wanaongeaga hivyo vibaya tena. Anakwambia hivyo. Ukimuuliza wewe ulitoka wapi? Anasema from nature. Ukiuliza mama yako alitoka wapi? Mama yake anatoka wapi? Anasema kwa mama yake. Anakupeleka hivyo ile this is endless. Wapuzi sana wale watu.
Na
Unaona?
utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni nani hawa? Kumbe Wakristo wako na uhusiano na wakina nani?
Na Waislamu
Waislamu.
Ni kitabu gani hiyo kinasema?
Qur'ani bana.
Korani.
Haya, malizia.
Inaendelea kusema
Endelea.
ni Wakristo.
Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu, na kwa sababu
Kwa sababu nini? Unasikia? Korani inasema hivi, katika hawa Wakristo kuna wanavioni na watu ambao wanamcha Mungu. Endelea.
wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifata.
Wakifanya nini? Sisi kitabu yetu imeeleza vile sisi tuko na nyinyi na vile tunakaa na nyinyi, lakini nyinyi hamtupendi ama mnatupenda?
Si nyinyi
Hebu tutolee andiko moja hapa, mnatupenda sisi Waislamu?
Wewe nyewe Wakristo wanapenda Waislamu ama
Mnatupenda? Mnatupenda kama vile Korani yetu inasema tunampenda nyinyi.
Waislamu ni marafiki wa Kristo?
mnasema hakunaga Wakristo. Tena wametoka wapi na msema
Hatuko huko, nimekuuliza hivi, mnatupenda sisi? Wacha chukue swali lingine. Haya, kesho basi.
Hapo tutaingia kwa friji
Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Daudi, kama Suleimani, kama Yesu na kama Muhammad. Na wewe ni nani?
Naitwa Charles Maranga.
Sauti pia.
Mimi ni Mkristo.
Kama nani?
Siwezi jilinganisha na Yesu Kristo sababu kulingana na viatu anaweza kuvivaa, mimi kwa kibinadamu na kulingana na matendo yangu siwezi jilinganisha na mtu ama mtume yeyote.
Huwezi Okay, sawa. Endelea.
Ndio hiyo. Naitwa hivyo.
Sasa swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Tuambie swali yote unaweza uliza, uko na freedom ya kutuuliza swali yote ya Kiislamu, na hata ile unaona ati unaogopa pengine nikiwauliza watanikasirikia, si hatukasiriki.
Ndio hiyo ningeuliza.
Tuulize swali yote na makosa yetu tutolee makosa ile tunafanya.
Ndio hiyo nataka niulize.
Usiogope kuuliza. Open this, hapa ni open kabisa.
Ndio nataka niulize.
Tunawekana sawa. Yaani kama niko na makosa unaniweka sawa. Na wewe kama una makosa nakuweka sawa. Ama sivyo?
Ndio hivyo.
Haya, lete maneno.
Kulingana na mimi najua Muislamu nchi yoyote, Muislamu atoka hapa Kenya aende kule Russia ataswali,
Naam.
kabisa.
atoke huko aende US ataswali, atoke huko aende Saudi Arabia ataswali. Na Korani wako nayo ni moja na imeandikwa kwa lugha moja ambayo ni Kiarabu kulingana na vile mi najua. Lakini saa hii tumesomewa vile Korani inasema, lakini inasema kwa Kiswahili. Ndio kuna Korani ya Kiswahili ama Kizungu? Hiyo ndio swali ya kwanza.
Tafsiri ya
Ziko nyingi hizo, hata kabila nyingi. Hii ni Kiswahili kwanza, unaona hii ni original na Kizungu iko hapa ndani.
kuna ya Kizungu pale ndani,
Kuna ya Kikuyu, kuna ya Kimasai, kuna ya Kijaluo, kuna ya Kiganda, kuna ya wazungu ule kule Amerikani, kuna wazungu wanasoma ile Korani ya Kiswahili, wako na Kiarabu na Kizungu.
Kijaluo, Kikamba
Yaani lazima ile original ikuweko na kuwe na translation yake.
na translation
Lakini kama ni mtu ambaye ameanza amesilimu juzi, huwezi kumpatia hii ya kwa sababu mpaka asome Kiarabu at least ajue nini anasema, si ndio?
ya Kiarabu.
Tunampatia ile ya Kizungu ama ya Kiswahili plain, aende asome, alafu sasa ile sasa ameshika Korani tunampatia sasa ile Korani full sasa.
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Naam.
Kitu ya pili, mimi kama Mkristo Nimesikia mmesema sijui eti Mkamba, Muislamu nini nini.
Naam.
Hata Wakristo pia tuko hivyo. Kwa kabila zote tumeruhusu ukue kama wewe ni Mkisii, Mkristo, na tunapendana tu kama mandugu na hatuna hiyo, na hata Waislamu sisi hatuchagui ama kubagua ati huyu ni Muislamu jirani yangu.
Yaani kama mandugu, mwe mandugu.
Sisi hata Biblia inatufunza, inatuambia mpende jirani yako vile unajipenda mwenyewe. Kitu kama hiyo kipengele ndio inanishinda kama mimi, sababu siwezi penda jirani vile najipenda, lakini inaniruhusu kumpenda bila kuangalia eti yeye dini yake ni gani, yeye anashiriki wapi, hata akiwa yeye ni mshirikina, mimi nitampenda tu kama jirani yangu bila kumwangalia eti anatoka dini gani. Ndio hiyo sasa
Mimi hapo nakataa na maneno yako. Kwa sababu juzi umefanya election ya Pope, si ni kweli?
kabisa. Jana
Na Pope sijaiona Pope Mwafrika.
Mwafrika hakuna.
Kwa nini?
ni ukweli.
Tangu Ukristo ianze hatujaona pope mweusi.
Kwa nini?
Hata dini ndio nataka
Niambie tu hiyo. Kwa sababu ukitoka hapo ukienda Maka utakuta mtu mweusi.
Ndio anasalisha.
Mtu mweusi anasalisha pale msikiti, the Grand Mosque of Maka. Unakuta mtu mweusi anasalisha watu. Na pale panaingia watu kila mwaka. Kama sasa hii tunaenda hija next month tunaenda hija. Na utakuta Waislamu ni 5 million wako pale wamekuja ibada. Sijaiona wamechaguliwa Pope Mwafrika. Kwa nini? Hebu niambie hiyo.
Kwa nini?
Sababu hiyo ni mambo yenu wa Kristo.
kwa kitu ya kwanza kuhusu Pope,
Kulikuwa na Mwafrika msomi pale.
kwa watu, unajua ukisema Mwafrika sijajua unamaanisha nini.
Na alikuwa awe pope.
Ni mtu ametokea Afrika, sababu
Kwa sababu hiyo wale wanachaguako pale ni wazungu tu. Hakuna Mwafrika, na si hata Waafrika hawajasoma. Waafrika wako wamesoma.
Kulikuwa na msomi pale.
Hata kulikuwa na wasomi kadhaa pale, hawakumchagua huyo, waliwacha wale wasomi wengine, wakachagua mzungu.
Inaangaliwa rangi mwanangu.
ndio tunasema kwa vitu tusiangalie kama tunaangalia Mkristo ati tuangalie dini ya Kikatoliki peke yake, sababu kuna Mkristo Mprotestanti kama mimi ni Mprotestanti.
Wewe. Lakini ujue ule ndio baba yenu.
Huyo ndio baba yenu na mama yenu.
Ule ndio baba yenu, mliprotest kutoka kwake. Mliprotest kutoka kwa ama mlitoka wapi? Mliprotest kutoka kwao. Mliona mambo mengine si sawa mkachomoka.
Ndio hiyo hiyo nayo ilitoa huko.
Si ndio hiyo? Ama nasema urongo? Mliona mambo mengine kule si poa, mkafanya nini? Mkachomoka. Kwa hivyo ule ndio nini?
Ama nyinyi pia mliona hamchaguliwi pope mkatoka.
Leta swali lingine. La, leta swali. Tuachane na hiyo. Tupite.
Kuna jamaa na maswali aliniweka mkono kwa.
Hiyo ni ya kupitia kidogo. Kuna mwingine ako na swali. Ni hiyo tu ulikuwa naye?
Hiyo ndio nilikuwa.
Oh, ngoja nichukue swali lingine.
Wacha ndugu yetu akuje.
Maswali.
Anauliza maswali.
Okay.
Siulizi swali wala nilikuwa nataka nipongeze katika
Tusalimiane kwanza. Tusalimiane kwanza, tusalimiane kwanza.
Salamu kwanza.
habari yetu yote watu wa Mungu.
Tusalimiane kwanza.
Sasa mimi nilikuwa nataka nipongeze kidogo na nitoe makosa kidogo, nikiwa
Salamu.
Ndio.
mmoja wao, tukiwa sisi wote tukiwa kitu kimoja.
Naam.
Unajua hizi madini zote za Kikristo na dini ya Kiislamu, kwa kweli hao watu ni kitu moja. Kama mimi Mkristo nikiangalia sana kwa upande kwa ile dini mimi natumikanga, mimi ni mtu wa Katoliki. Na kuna makanisa zingine zenye ambao tunaitanga wa Kristo. Tungekuwa kwa ukweli, sisifu dini ya Kiislamu sana, lakini nasema kwa ukweli, tungekuwa vile Waislamu wanakuanga, watu wote tungeenda mbele. Unajua Muislamu anapendanga mtu yoyote. Muislamu hakuna saa anachagua maskini wala tajiri. Ukiangalia katika wakati mingi kwa msikiti pale, unapata Wakristo ambao wanajifanya sababu ya shida wanajiita Waislamu sababu wanajuanga nyinyi mko na utu ya kufanya nini, ya kusaidia.
Ya, Waislamu. Saidizi.
Lakini ukiangalia kwa upande wetu sisi Wakristo sana sana, mtu anaweza kuja kwangu asimame mlangoni mwangu ikiwa anakula na naweza kumfukuza, siwezi kumpatia hiyo chakula. Mimi ningesema hivi, tuige hii mfano yenu na tujue Mungu mwenye tunaomba ni Mungu mmoja. Tuache kusema huyu ni Mkristiani, huyu ni Muislamu. Sisi wote tunashiriki pamoja kikazi, tunashiriki pamoja kimaombi, kila kitu naona tunasaidiana. Hiyo jina tuiache, at least tusikiliane, tusaidiane mahali tunasaidiana. Hiyo ndio itakuwa kitu ya muhimu, na tujue Mungu ni mmoja. Sina mengi.
Asante.
Ngoja kidogo, kidogo usiende.
Hapo umegusagusa maswali na yanachomoka chomoka, sasa usiende.
Kuna pahali umeguza hapo, wacha tuangalie kidogo. Mambo ya kusema tunaabudu Mungu mmoja.
Umesema maneno yako ni mzuri. Umesema umepeana mfano wa Waislamu vile wanakuwa wakarimu kwa kusaidia, hata kusaidia watu wasiokuwa Waislamu. Na ni kweli maneno yule umesema ni kweli. Katika wanawake wengi mnaona Ijumaa msikitini wakija kuomba wamevaa buibui.
Ni Uislamu.
Si Waislamu. Na ukitaka kujua, hebu mwambie wacha nikutumie pesa.
M-Pesa.
Mwambie mimi nakutumia pesa. Utaona ni jina imetoka jina fulani, jina fulani, jina sitaki kutaja makabila, imetaja nini na nini na nini na nini. Yaani wengi sio Waislamu. Wanakujaga pale na wengine wanakuja na watoto kama watano.
Ni kweli.
Watoto, mtoto anakuja anatumwa, anavalishwa nguo za Kiislamu.
Ni kweli.
Jioni unaona wanatoa zile buibui, wanavaa nguo za nini, wanaenda. Saa ndio utamuona akienda church. Mimi nimeshaona wengi, unaona. Lakini ukasema sisi Waislamu hatuangalii mtu ni kabila gani. Na ndio tulikuwa nakwambia sisi hatuna ukabila. Wanakuja pale na Waislamu wanawapatia. Kuna shosho moja alikuwa anakujaga pale Jamia zamani. Shosho moja ametoka Kariobangi, pande ya Kariobangi. Alikuwa anaendaga hivi, shosho mzee sana. Ni kabila ya kwetu. Alikuwa anatembeaga hivi anakuja pale, na yeye si Muislamu. Na Waislamu wanaona na wanamuona huyu shosho vile amevaa si Muislamu.
Na wanampatia.
Anasema saidia mimi, saidia, saidia. Unaona mtu anatoka mfukoni yake, watu Waislamu, mwingine anamuonea huruma kwa sababu ni shosho, anampatia 1000. Mwingine anampatia 500. Akitoka pale shosho akona pesa. Baadaye baada ya kuchunguza na kufuatilia hiyo shosho, akona ghorofa mbili Kariobangi.
Sasa
Ghorofa mbili Kariobangi kule chini alikuwa na ghorofa mbili. Na anakuja pale, anatoka pale na kama shilingi 5,000, 6,000, lakini anaenda hivi na ile bakora yake hivi. Waislamu wanampatia tu, si hatuna ate kutaka kujua ate wewe ni nani ama ni nani. Maadamu wewe ni binadamu kama sisi na tuliumbwa na ule Mungu mmoja, na uko na shida, sisi hatuangaliagi ate huyu ni kabila gani. Na ndio naonaga sisi hata maiti akikufa, maiti ya Kiislamu akikufa, ameko Kenyatta, bili yake ni milioni 1 ama milioni 2.
Waislamu wanalipa.
Wakuja wasimame pale msikitini kama kwa pale kwetu Jamia. Itaambiwa kuna Muislamu ako Kenyatta anatakana azikwe leo. Tunataka hiyo pesa. Pesa ngapi? Pesa fulani. Hiyo pesa itatoka hapo mara moja. Inatoka inaenda nalipo, kwa sababu ni jukumu la kila Muislamu, ndugu yake kufa Muislamu amzike. It doesn't matter yeye alikuwa Mkikuyu kama mimi, alikuwa Mjaluo, alikuwa Msomali, alikuwa nini. Hiyo ndio hivyo Uislamu. Uislamu unafundisha yani upendo na kupeana, yani kusaidiana. Kwa hivyo ndio hivyo. Sasa ile kitu kingine umeongea ni hiyo mambo ya Mungu moja.
Tunaabudu Mungu moja.
Kuabudu Mungu moja hapo nakataa kidogo. Kwa sababu wewe ni Mkatoliki. Kule Katoliki mnasemaga kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Mwana na Roho.
Ama sio hivyo?
unajua nimeongea sababu kuna kitabu mmesoma hapa nikasikia mkisema sisi ni kitu moja. Ndio maana nikasema sisi ni mandugu.
Hiyo iko sawa. Hiyo ya ndugu iko sawa.
Wache hiyo ya kutofautisha tu Mungu, hiyo ya kusema
Hiyo ya Mungu ni muhimu kwa sababu, hiyo ya Mungu ni muhimu kwa sababu tukitoka hapa, mimi sijui, mimi anajua sisi sote tuko hapa ni maiti watarajiwa.
Kwake baba.
Ama ngoja kidogo, wacha niongee tu hata mimi kidogo. Sisi sote tuko hapa ni maiti watarajiwa, si ni kweli?
ni kweli.
Kwa hivyo hatujui katika sisi nani atatangulia kwenda kwa Mungu.
Kwenda.
Unaweza kusikia fulani anaenda kesho, wewe mwingine akienda kesho. Kwa hivyo afadhali tutoke hapa tukiwa salama kuliko tutoke hapa twende tukachomwe. Si ni kweli? Kwa kusema Mungu ni wangapi? Jina la Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Si ndivyo Katoliki wanasema?
Ni kweli, ni kweli.
Lakini wewe unajua Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo hii mwingine, tuachane na hawa wengine.
Hii baba mwana yote.
Baba na Roho, Mwana na Roho. Uabudu hiyo moja Baba.
Yaani kona tatu ya nini?
Sasa hiyo utaiongea. Wacha mimi niongee ya mwisho ni mwingine apate nafasi. Nilikuwa nasema hivi. Tungesika kabisa kujua mwenye alituumba ni nani. Na tusikane mikono vile mnafanyanga. Unajua nyinyi mnaombanga kwa siku sijui mara ngapi.
Tano.
Mara tano.
Lakini Mkristo hatawezana. Ile masaa mnaimbanga sijui ni saa 11 anakuanga amekanyaga blanketi kabisa amejifunika. Lakini nyinyi kwa pale msikitini mmenawa miguu, hamuogopi baridi, kuna watoto wadogo hivi.
Hiyo maji baridi tunaoga
Sisi wote tungekuwa tumefunguka hivyo, tujue Mungu anafaa kuomba mara ngapi kwa kila siku, kila kitu tungepata.
Naam.
Kwa hivyo tujitahidi sana kama
Kweli kabisa. Jamaa ameongea maneno yake na ameongea maneno mazuri sana.
kwa sababu unataka tuombe Mungu moja, sawa?
Waislamu.
Ili tuombe Mungu moja lazima uwe Muislamu. Tuende msikitini tuombe Mungu moja.
Unaonaje twende msikitini?
Leo ndio siku ya kwanza basi.
Oh, sawa, karibu sana.
Sawa. Sawa sawa. Karibu tena. Haya, mwingine? Haya. Haya, karibu. Karibu, wewe ni mtu wa hapa unajulikana. Sasa uko na swali gani? Ndio la kufunga la mwisho na ni moja tu.
Nipe maana ya jina kafiri. Kafiri.
Kafiri.
Kulingana na nyinyi Waislamu.
Asante sana.
Kafiri inamaanisha nini?
Kafiri. Kafiri ni mtu mwenye kukataa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kataa maneno Mwenyezi Mungu.
Mimi ni kafiri ama si kafiri?
Nani?
Wewe siwezi kusema yeye ni kafiri kwa sababu sijakwambia maneno ya Mwenyezi Mungu ukakataa. Kama ningekuwa nimekwambia ukakataa, ndio ungekuwa kafiri.
Mtu akikataa huwa mnamfanyaje?
Nini?
Kafiri.
Anaachwa. Kwani utamfanya nini? Si unamwacha?
Anisomee Korani 2:191.
Haya, Korani 2:191.
Ane 2 191.
Tunajua kule anaenda, twende. Twende huko huko, tuko tayari.
191.
Huko. Mapito hiyo.
Makafiri ni wale wanakataa maneno ya Mwenyezi Mungu, wanaabudu viumbe, wale ndio tunaita makafiri, na Qur'ani imesema na Biblia imesema.
Azia hapo 90. Alafu teremke.
Anataka 90.
Azia 90 ndio teremke.
Ndio mapito yake, hakuna shida. Napiganieni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni, wala msipindukie mipaka kuwapiga wasiokupigeni, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi warukao mipaka.
Aha. Aha. Wanaotupigeni. Aha. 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 Endelea. Ile anataka 191.
Na waueni hawa wanaokupigeni bure, hawa wanaokupigeni bure waueni popote mwakutapo, na mwawatoe popote walipokutoeni, kwani kuharibu watu ni dini, kuharibia watu dini yao ni kubaya zaidi kuliko kuua.
Aha. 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 Haya, swali.
Kwani Korani nasema muwe makafiri?
Hapa hakuna mtu ametajwa kafiri.
Hapa hakuna kafiri, nisaidie haya kitu mahali hakuna.
Hakuna kafiri hapo.
Hakuna kafiri hapa.
Hakuna.
Iko 2:191.
Hakuna, toa. Toa.
Haya.
Ukiona jina kafiri, ukiona jina kafiri usimame.
Narudi hapa. Wewe hujasoma Qur'ani kuliko sisi bana.
Ngoja
191.
Soma 191.
Acha hiyo mambo yako ya kupewa haya.
Ukiona jina kafiri usimame.
Waueni.
Ama umeitoa?
Hakuna.
Qur'ani itolewe na nani?
Labda umetoa hiyo jina kafiri.
Hakuna inatolewa. Tunasoma Korani kila siku.
Ni Biblia inasema makafiri. Hai.
Aha.
Na waueni hawa wanaokupigeni bure.
Kumbe ni wale ni wale wanatupiga bu.
Hasan.
Haya, hiyo swali tumalizie kesho kwa sababu ya mvua.
Wewe umechelewa kuja kesho.
Umechelewa wewe. Tutamaliza kesho hiyo swali.